Hawezi kulinda imani yake takatifu kama hana Roho Mtakatifu. Ni hatari kuishi maisha yasiyo na Roho Mtakatifu. Hauwezi kuwa na upendo wa Mungu, hauwezi kuwapenda wa kwenu, hauwezi kumpenda Mungu kuliko kupenda pesa. Yaani kama huna nguvu za Roho Mtakatifu, kuna vitu vitachukua nafasi ndani yako. Kwa nini ni lazima tutake sana kuwa na maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwalimu, Roho Mtakatifu ni kiongozi, Roho Mtakatifu ni mshauri. Kuna watu mnafanya mambo ambaye baadaye yanaleta matokeo mabaya. Kwa nini? Hamkutafuta ushauri wa Roho Mtakatifu. Nilikuwa nasoma kitabu kile cha Pastor Chris kinaitwa Seven Spirit of God. Anamtaja Roho Mtakatifu kama super extraordinary strategist. Manake ni mtu ajuae mipango ya vita. Anajua adui zako wako upande gani, wanatumia silaha gani na utawapiga kwa silaha gani. Roho Mtakatifu anajua. Sema amen, haleluya. Anajua baraka zako na mafanikio yako yako wapi. Anazijua njia zote za mafanikio na anajua upite wapi uyafikie mafanikio yako. Sasa unapokaa mbali na Roho Mtakatifu, maanake unakaa mbali na mafanikio. Na watu wengi tunapigwa na mashetani, tunakandamizwa, tunaonewa, tunadhulumiwa, tunanyanyaswa, tunanyongwa usiku. Kwa nini? Kwa sababu hatuna mtetezi. Roho Mtakatifu ndiye mtetezi, ajuae mbinu za kivita, ajuae silaha gani ambayo utaitumia kumshinda adui yako. Sasa wewe unapigana na adui mwenye nguvu, lakini unatumia tu akili zako za kawaida, utamshinda. Unahitaji Roho Mtakatifu. Nasema unahitaji Roho Mtakatifu. Unahitaji Roho Mtakatifu. Haleluya. Dunia tuliyo nayo ni dunia ambayo kila kukicha maovu yanaongezeka, kila kukicha maasi yanaongezeka, kila kukicha dhambi mpya zinaibuliwa. Utapataje kupona kama huna Roho Mtakatifu? Utapataje kupona? Hebu angalia tu kipimo cha kwamba una nguvu za Roho Mtakatifu. Angalia jinsi ambavyo una muda wa maombi na Mungu. Ukiingia kwenye maombi unaweza kuomba, unaweza kuomba. Kipimo na ishara kwamba una kiwango kidogo sana cha nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako ni jinsi unavyo struggle kuomba, jinsi unavyoshindwa kuomba. Unapopiga magoti unakwama kuomba, hicho ni ishara kwamba una kiwango kidogo cha Roho Mtakatifu. Mojawapo ya ishara ya mtu ambaye maisha yake yamejaa Roho Mtakatifu, anapopiga magoti atakaa pale lisali moja akiomba nani stop bila kukwama kwama. Sasa unapokwama kwama katika maombi, hiyo ni ishara kwamba una nguvu ndogo za Roho Mtakatifu. Na wengi hapa sasa hivi hawaombi, hata kama wanaomba, wanaomba maombi ya akili akili yasiyo na nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani mtu aliyejaa Roho Mtakatifu kwanza ni mtulivu, halafu anaomba kwa hekima, anaomba kwa unyenyekevu, anaomba kwa mzigo, anaomba kwa machozi, anaomba kwa bubujiko, anaomba kwa kunena kwa lugha, anaomba katika roho. Hivi wewe unaomba katika roho, akili yako ina matunda? Akili yako haiwezi kuwa na matunda unapoomba katika roho. Sasa unapokuwa katika roho, huwezi kuwa na muda wa kuzungazunga unaomba Baba, Mkuta mtu kama yule kwanza ame kneel down, ameshuka chini, amejikunja mbele za Bwana, alafu anaomboleza, machozi yanatiririka, jasho linatiririka, yani moyo wake unabubujika, maana yuko connected na mbingu moja kwa moja. Piga kelele, sema amen. Hakuna namna tutafanikiwa kuzishinda tabia na roho ovu za siku za mwisho kama maisha yetu hayajajaa Roho Mtakatifu.